Yes, tupo kwenye studio kali kabisa, studio za Fresh Sound maeneo fulani hivi. Nadhani Matan atakwambia kuhusiana na hizi studio. Tulikuwa Sinza, lakini sasa hivi hatupo Sinza. Mengi zaidi atafunguka, lakini pia kubwa kuliko ni kuhusiana na mziki wake ambao anaufanya. Tunatambua kuwa mshikaji pia ni msanii, lakini pia ni producer. Ana uwezo wa kufanya vitu viwili kwa mpigo mmoja. Bwana ni hatari sana. Matan, ni aje?
So fresh nakwaje?
Safi, naona sasa hivi umebadilika kidogo. Tatizo umenenepa nini? Nadhani sasa mtonyo unaingia.
Amna, kama nanenepa basi itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu tunajua kazi yetu ni ngumu sana, unajua. Kwa hiyo nafikiri hapo ni situation ambazo nimezipitia pitia za kupambana, lakini vile vile nimerelax sana. Na kama ukifuatilia hapo nyuma Matan amestop ndani ya miezi 7 haachii kazi yoyote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nimefocus navyo nje na mziki. Unajua ukianza kukimbizana kwenye mziki, mara unatakiwa ufanye mazoezi, ufanye hivi, imradi u maintain ile look, unajua vitu kama hivyo. Yeah.
Bwana, miongoni mwa ngoma ambazo hatukutegemea kama utapita katika staili hiyo imekuwa ni hii ambayo tutauana, miongoni mwa mapiano moja kali sana, kwa sababu umekuwa na utofauti kidogo, umeonyesha kuchange kutoka katika ngoma fulani za kulalamika, lakini pia umeonyesha kwamba una uwezo pia kufanya mziki mzuri kama mapiano. Why tutauana na sio idea nyingine?
Kwanza nianze na hilo swala kubadilika. Sio swala kushangaa kwa mwanamuziki ambaye ana kipaji, kwa sababu muziki ni vile unavyofikiria. Yani unaweza ukapiga mluzi lakini ni muziki, lakini kaa katika sound ambayo inayoeleweka na ikamfurahisha mtu, ikamburudisha mtu, unajua. Lakini kitu ambacho mimi huwa nakizungumzia sana ni kwamba sipendi watu wanikalilishe. Mimi ni msanii kilaka ambaye na uwezo kupita staili yoyote ile. Actually mwanzo nilikuwa nafanya R&B. Mwanzo kabisa Matan naanza, lakini kutokana na kwamba unajikuta unataka mashabiki mpaka wa upande wa pili. Hasa utafanyaje kuwapata mashabiki wa upande wa pili? Inabidi utoke kwenye huo mziki, sio utoke tu, uswitch kwenye mziki mwingine ili uangalie na mashabiki wa upande wa pili. Kwa sababu kama kuna watu ambao wanakusupport wanapenda R&B, kuna wengine hawapendi R&B, wanapenda singeli. Kuna watu wengine wanapenda mapiano, vitu kama hivyo. Kwa sasa mwenyewe usipopinduka ukaswitch, utajikuta una mashabiki wale cycle ile ile ya watu ambao wanapenda ule mziki. Kwa hiyo nikwambie tu labda kitu ambacho kijui. Mimi ya mapiano ina hit moja Tanzania. Mimi na mapiano tatu ambazo zipo project full zimekamilika. Sijawahi kuachia. Yaani sijawahi kuachia. Ina hit Tanzania. Mimi na mapiano tatu zipo tu ndani. Sema hizo zilikuwa ni project za Yogo. Zilikuwa sio project zangu. So nilikuwa sina nguvu nazo kwa sababu zilikuwa ziko chini ya Yogo. Kwa hivyo kwa watu wasishangae nimeswitch kwenye huu mziki, Nime switch kwenye mziki wa tutauana hiyo mapiano. Zipo nyingi. Ukiona nimeachia hii moja basi ujue zipo kama 50 nyuma. Yeah.
And of course mtu akiingia kwenye Instagram yako akifungua tu anakutana na neno kwenye bio pale Sumu. Nataka tupate maelezo kidogo kuhusiana na Sumu. Why Sumu na sio kitu kingine? Kwa sababu kuna wasanii wanajiita mbuzi, simba, lakini pale kwenye bio pametulia neno limeandikwa Sumu.
Of course, me poison bro, kwa sababu nafikiri kutokana na kazi ambazo nazifanya mimi nalenga kwenye na huwa mara nyingi nalenga kwenye engo ambazo msanii yote hawezi kupita. Yaani yeyote hawezi kupita. Kwa hiyo mimi najiita sumu kutokana na vitu ambavyo navitoa ni adimu sana, na ukizungumzia sumu ni kitu adimu sana. Unaona? Na vile vile ndugu yangu wao hao wanajiita wanyama, si unajua? Sasa wanaweza kasurvive mbele ya sumu ndugu yangu? Hawezi. Kwa hiyo yani mimi kitu kingine yani. Yeah.
Bwana, mziki wako kwa asilimia kubwa sound inasikika Bani Music. Imekuwa na maswali mengi sana. Asilimia kubwa ya mziki wako utasikia Bani Music. Nataka tujue wewe na Bani Music mmeanza mziki lini? Mashup yenu imekuwa ni kubwa sana mpaka kufikia sasa hivi. Sound imekuwa ni kali, lakini pia mziki umekuwa ni kali. Wewe na Bani Music hapa mkoje?
Nafikiri tuna chemistry mimi na Bani, na unajua kuna kitu ambacho Nikifanya nikikaa na Bani nakuwa comfortable sana, nafanya kazi ambayo inaeleweka. Na sio Bani tu, nishafanya na producers wengi. Ukijaribu tena sana kufuatilia, ukiangalia EP tangu ya 2020, kuna producer ambaye kafanya pale, mwanzo mwisho kafanya yeye. Watu pia waliuliza, unaona. Ikaja EP ya pili, mwanzo mwisho akafanya producer mwingine. Unaona? Kwa na sio huyu, nimefanya kina Yogo, kina Moko, ma producers tofauti tofauti, lakini Bani ni producer wa Fresh Sound. Tunafanya naye hapa. Kwa hiyo na sio Bani tu, nafikiri inatokea tu kwa sababu ni project inayotoka sasa hivi inaangukia kwa Bani, karata inaangukia kwa Bani, lakini zipo kazi nyingi ambazo nimefanya na ma producers tofauti tofauti. Yeah.
And of course Matan kwenye game tupo muda kidogo, tumejitafuta kidogo, lakini kuna generation ya wasanii wanakuja, tunawaona wameondoka moja kwa moja, wakija tunaona wameondoka moja kwa moja. Unadhani kwako wewe tatizo ni kwa wapi? Ni kwenye management au kuna issue tofauti na hiyo ambayo inakufanya wewe usiondoke kwa muda mwafaka?
Yaani kuondoka vipi sijakuelewa, ni kuondoka niende wapi, Sumbawanga wapi au sijaelewa.
Namaanisha kutoka kimziki zaidi, yani wasanii wanakuja new generation lakini wanafumuka, wanaondoka moja kwa moja, lakini kwa Matan kidogo huwa anakuja anatulia, anakuja anatulia. Tatizo linakuwa ni nini hapo?
Wewe nikwambie kitu, kuna wasanii ambao wapo kwa sababu ya trend. Alafu kuna wasanii ambao wapo misimu yote. Mimi ni msanii ambaye nipo misimu yote. Kwa hiyo usitake kunikompare na wale wasanii ambao wanakuja alafu mwisho wa siku wanazima. Unaona, kwa sababu mimi huwezi ukaniita ni new generation. Kwa sababu mimi ni generation ya kina Mario. Nimetoka huko. Nipo kabla hata hawa wasanii ambao unawajua wewe. Nipo, yani nipo kabla hata mabantu haijawa mabantu. Kila mtu anaimba kivyake, nipo. Nafanya mziki ni hivi hivi tu, unaona. Kwa hiyo mpaka umekuja hapa kunifanyia interview, it means kwamba kazi sisi zinaenda. Zinaenda. Sasa unajua kila mtu ana jinsi na anavyojisukuma kazi zake. Pengine watu wanahitaji niwe zaidi ya hapa kulingana na kitu ambacho nilicho nacho, unaona. Hiyo sio mbaya sana. Naweza nikasema management pia inaweza ikachangia. Mimi unajua mimi Matan nimesimama kama mimi unaponiona. Ni vile tu labda wakitokea mabraza wanataka kusupport, kwa mfano kama kina Msizwa itokea hapo katikati akasupport, anatokea huyu D Fighter anasupport, anatokea huyu. Unaona, lakini Matan kama Matan nimesimama kama unavyoona Fresh Sound na timu yangu tunasonga hivyo hivyo. Kwa mimi nafikiri ifike wakati tusiangalie kwamba Matan why sijui hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana, tusupport muziki, tusukume muziki, inawezekana sana kufika zaidi hapa.
Lakini pia kuna taarifa ambazo nilizipata kwamba Matan huwa anaandikia baadhi ya wasanii ngoma. Hii waga inakulipa kiasi gani ukimwandikia msanii, na unapendwa akutaje au ni ile ambavyo kama baadhi ya wasanii walilalamika kwamba mimi namwandikia msanii ngoma lakini mwishoni hanitaji, wala akiulizwa ngoma kaandika nani hataki kusema.
Nafikiri waandishi ni wengi sana na kila mtu ana namna jinsi anavyo treat business yake. Unaona? Kwa hiyo kuna mtu anaandika ili atajwe. Au ni makubaliano pia, ujue mtu anaandika wimbo bure lakini anasubiri ajatajwe. Ni makubaliano. Kwanza inategemeana na nyie makubaliano yenu yamekaaje. Mimi kitu ambacho wanakiangalia, kwa sababu kipaji cha kwangu kitabaki kuwa cha kwangu tu. Nguvu yangu itabaki kuwa ya kwangu tu. Kama kutaongezeka watu wengine ambao watasupport, watasupport tu. Sitegemei mtu fulani aende akanitaje. Kwa sababu hatobadilisha kitu chochote. Kwa sababu Matan ni msanii ambaye naweza nikasema nimesifiwa kuliko wasanii au no, sijui wewe, nimesifiwa sana. Ningekuwa nimeshiba, ningekuwa kushiba sifa, basi mimi ningekuwa kitambi kuliko wasanii wote. Kwa mimi huwa tunamalizana na msanii ambaye namwandikia wimbo. Kwa kama ikitokea yeye atanitaja yeye, lakini hiyo haipo kwenye kipengele cha mikataba yangu kwamba lazima ukanitaje, sio lazima sijui nini, kwa sababu mistari yangu itabaki kwa kwangu tu bro. Unaona, kwa kitu mimi ninachokiangalia mimi riziki, mimi familia yangu iishi vizuri, mwenyewe maisha yangu yaende. Unajua hapa mjini pagumu bro. Yeah.
Ili mtu afanye mziki na Matan anatakiwa azingatie nini?
Quality, quality, yaani unaposema quality nafikiri unaelewa kila kitu. Kwa maana hiyo production, kuimba we quality, Unaona, video hiyo quality, tunafanya kazi. Yeah, kwa hiyo hivyo. Yeah.
Bwana, ulikuwa na EP zako na album kama sikosei, kuna kitu kile kinaitwa Poison, ilikuwa ni EP au album ile?
Poison EP.
Ni EP.
Yeah.
Of course kumekuwa na uhaba sana wa kushuti video. Asilimia kubwa ni kama uzingatie sana kwenye kuachia ngoma zako video. Unadhani tatizo liko wapi Matan?
Hapo tatizo mimi nafikiri na video nyingi sana. Unaona? Sema imekuwa ikitokea kwamba projects zangu unakuta labda kwa mfano kama EP na shoot video moja, EP nyingine video moja. Mimi project zangu zinakuwa na mwendelezo. Kwa mfano nikikwambia kwenye Poison EP sijamaliza mpaka leo hii. Sijamaliza. Siwezi kusema kwamba basi nilivyotoa mwaka, ilikuwa ni mwaka juzi eh? Sijui mwaka juzi sijui ya kwamba ndio imeisha. Hapana, haijaisha bado. Kwa hiyo zina mwendelezo. Unaona kwa mfano kuna project ya mwisho ambayo nimeitoa inaitwa Jarida. Sikuwahi kuishoot na ni project kubwa sana. Mara mwisho na rekodi ilikuwepo na nani huyu Dula Makabila. Hivyo isikilize tu akaniambia, huyu ndugu wangu utalogwa. Unaimba mno. Lakini na mimi nilikuwa naelewa kwa sababu Matan nikikaa hapa kwenye mic ni lazima, yani ujue hiyo ni sheria, lazima kitoke kitu kikali. Na kama producer kazingua, mimi nakuchana makavu mwanangu, mimi siko hivyo. Kwa sababu uzuri ni kwamba mimi na mwenyewe naelewa muziki wangu nataka nini, nataka hichi, nataka hichi. Kwa kama producer uelewi, hatuendi sawa, unaona tunapingana pingana, unaona tushauriane vizuri, ujue tuna chemistry mimi na wewe. Kwa hiyo hivyo.
Wanasema kwamba asilimia ya mziki wa bongo bwana, bila kuwa na vitu viwili, yani kiki au kushindanishwa na msanii, bwana wewe kutoboa inakuwa ni ngumu sana. Hii kauli kwako ina asilimia gani na unaizungumziaje?
Kwani mpaka unanifahamu mimi ushae kuona kuna kiki yoyote? Yeah, basi ndio jibu langu.
Ina maana bila kiki, bila kupambanishwa hatuendi mjini. Asilimia kubwa ya watu jua wanajiuliza sana Matan hivyo.
Bro, mimi nipambanishwe na msanii gani? Labda nikuulize msanii gani labda? Nani? Unaona, najua naamini kitu ambacho nakifanya. Siwezi kusema kwamba mimi ni bora zaidi kuliko msanii yeyote. Ila naamini kitu ambacho nakifanya ni kikubwa kuliko mtu yeyote. TZ. Unaona? TZ mpaka mipaka, yani mpaka nje ya mipaka. Kwa mi naamini kitu changu ambacho nakifanya. Hivyo.
Kuna kitu kimoja nataka nikifahamu. Hivi ulishapanga kuachia goma fulani hivi la kubengi lakini lisiwe la kulalamika? Yaani ukasifia labda tuseme isiwe kulalamika kuhusiana na masuala ya mahusiano ndani hivi na hivi.
Yaani kusiwe na mambo kama hayo.
Mapenzi. Kitu fulani hivi kama lile la Bia Tamra Malio.
Yeah. Inawezekana sasa idea tu, kama idea ipo tu watu wanafanya. Yeah, watu wanafanya, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki, yani mimi ni zaidi ya msanii. Kwa hiyo na switch, na ukumbuke kwamba mimi ni mwandishi. Ujiulize paka mimi nimeachia magoma yote makali, ni magoma mangapi ambayo nimeachia na nimebrace watu. Na sio kufanya tu biashara nje na biashara, ambao nimebrace tu kuwapa watu tu bure. Wao mwanangu na kutunuku bwana, pita huko. Unaona? Ni wengi sana. Ni wengi sana. Najua mimi shida ambazo nimezipitia. Hii ni studio bro, Fresh Sound. Nahitaji watu. Sasa watu lazima usacrifice. Unaona, nitoe sadaka, sio sadaka kama zipi? Kuruhusu free session ambazo na hiyo ilitokea nafikiri mwanzo. Unaona, sasa vitu kama hivyo unakutana na msanii ambaye ana sauti nzuri. Ana sauti nzuri, sasa hajui kuandika. Ni press na press tu. Yeah.
Utaniua video tutegemee lini? Utaniua video.
Okay, tutauana.
Tutaua na video tutegemee lini?
Nafikiri Ramadhani kisha na chela. Yeah. Nafikiri pale vita vitaanza vizuri. Kwa watu wanaotaka vita. Mimi sitaki kushindana na mtu. Sitaki, najua siwezi kushindana na mtu yote. Yani hatuwezi kushindana, ila kwa wanaotaka vita, unajua kuna watu unaweza wewe usitake vita, lakini kuna mtu anataka vita na wewe. Kwa wanaotaka vita nafikiri Ramadhani kisha tu tukutane ulingoni.
Kideo tunakishutia hapa Bongo au tunapanda ndege?
Yani siwezi kuongea chochote, nafikiri tu mambo yangu yanakuwa surprise. Kama ulivyoona sasa hivi nimekuja na mapiano.
Ukutegemea, unajua? Kwa hiyo hivyo huwezi kujua, pengine nitakuwa nimeshutia Marekani. Unaona wapi? Unajua?
Tuibie siri, tuibie siri.
Huko wapi, huko wapi? Wanapigana vita huko. Wanapigana vita afu mimi na shoot.
Russia huko.
Yeah. Oh. Hivyo mimi yani mambo yangu yanakuwa ni surprise. Yani kitu ambacho sio kitegemea mimi nakuja nacho. Hizi nimekuja mapiano, kesho usikute nimekuja na singeli hivyo.
Director atakuwa nani Matan?
Kama hivyo mimi sasa sijui. Sielewi. Watu wamemzoea Forex. Wamemzoea Forex kwenye video nyingi sana. Unaona, lakini sijui sasa kama je itakuwa ni Forex au itakuwa ni nani au Yaskana, vitu kama hivyo ya. Kwa sababu mimi mwenyewe nataka biography yangu ya ukuaji kubwa ipande. Yeah.
Baada ya hapo nadhani kutakuwa na ujio wa ngoma nyingine. Baada ya hii tutauana, kuna ukubwa mwingine wa ngoma ambao utakaokuja, au tutatulia kidogo, kwa sababu umekuwa ukitupatia ngoma tunatulia muda mrefu sana.
Nimejipa break ya muda mrefu sana, nafikiri miezi 7. Unaona? Kwa sasa mwaka 23 huu 2023 nimeahidi kazi nyingi sana, video nyingi sana. Kwa hiyo hilo jibu tosha. Kwa hiyo sasa kama nilivyosema hapo mwanzo kwenye swali ambalo lililopita hapo kwamba baada ya Ramadhani, yani tukishamaliza Ramadhani, sasa pale watu ndio wamsikilizie Matan, je, vipi tena kimya, vitu kama hivyo. Kwa hivyo yeah.
Bwana Fresh Music, quality ni kubwa sana, muonekano ni mkubwa sana kama unavyoona, studio ni kubwa sana. Tunataka tufahamu main producer wa Fresh Music ni nani, main producer, kwa sababu tayari ofisi ipo ni kubwa, wengi tunamjua Matan na ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba, ila producer mkubwa wa Fresh Music bado hatujamfahamu ni nani.
Hiki kimekuwa kama chuo kwa sababu ma producers wengi wametokea hapa. Yeah, trust me nakwambia magoma makali sana ambayo yapo huko yana hit, mademo wanajisnap, unajua vitu kama hivyo, lakini yametokea hapa. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine isiwepo logo ya Fresh Sound, lakini mara nyingi sana imekuwa ni studio ambayo inatumika sana ku mix. Unaona, kwa hiyo vipaji vingi vya nafikiri producer vimetokea hapa. Tumezoea nimewatambulisha nafikiri ma producers wengi ambao wametoka hapa, wengi sana hapa, unaona, kutoka huyu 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 huyu. Lakini sasa hivi si nipo na Bani. Yeah, sio Bani tu peke yake. Bani ndo yupo hapa sasa hivi. Hilo nimekujibu swali lako. Bani ndo yupo.
Sasa ndo nimeelewa.
Ehe, Bani. Sasa lakini kuna wengine pia ambao wapo. Yeah.
S2Kizzy bwana aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story huko kwamba ili msanii baada ya Ramadhan, ili msanii kufanya naye kazi inabidi awe na milioni 4 kuanzia hapo tutafanya session na S2Kizzy. Hapa Fresh Music tuwe na shilingi ngapi ili tufanye kazi hapa?
Nakwambia kitu, hiki ni chuo bro. Unaona? Mara nyingi huwa si watuchaji pesa ndefu sana. Mara nyingi tunafanyaga 500,000 kuendelea huko mbele, si unajua? Lakini unajua mimi kama mwenye studio nimepitia changamoto nyingi sana, si unajua? S2Kizzy tumweke pembeni kwa sababu hiyo ni package yake, ashajitafuta sana, ashajipata, unaona. Kwa hiyo package yake na inazungumza hivyo kulingana na brand yake na jinsi anavyojiona yeye, unajua. Kwa hiyo nizungumzie sasa upande wetu sisi Fresh Sound, hiki ni chuo bro. Kwa hiyo nimesema 500,000 kuendelea, inategemeana sasa tunakutana na mtu yupi. Sasa haiwezekani mtu hana hata jina, hawezi ngoma iwezi hana mipango. Unajua kuna watu wengine unakuta wamekula tu ugali dagaa, anataka kuja kurekodi. Wapo. Sasa utaniambia kwamba ngoma itaenda. Sawa, ndio utafanya business, unaona. Lakini mimi kitu ambacho nakizingatia ni kazi za fresh. Mimi napenda sana kazi kitoka hapa hit. Kwa sababu ndio kitu ambacho kitaendelea kutangaza hii studio. Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri nimetaja hiyo bei, lakini kuendelea inategemeana na mtu ambaye nakutana naye, tuna bargain vipi, na ikumbukwe kwamba mimi sifanyi na producer huyu mmoja, sifanyi na producer mmoja. Kwa maana hiyo, kama mwanangu sio uelewe, anaweza kaja mtu anamhitaji Yogo. Yogo ashatoka hapa, tushaifanya naye kazi hapa Fresh Sound. Sasa Yogo hatupo naye sasa hivi, ana kazi zake, lakini kupitia uongozi wa Fresh Sound tunaweza tukampata.
Na tukafanya business na akafanya na Yogo, lakini chini ya nini? Ya Fresh Sound. So hapo sasa wewe sasa kwa akili ya kawaida tu huwezi kufanya na Yogo 500,000. Hauwezi kufanya na Yogo 500,000, lazima ipande kidogo, unaona, yani ipande. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa sasa ni kama wewe umekuja hivi, tunakupa producer huyu hapa. Fanya hiki, fanya hiki. Kwa maisha yanaendelea. Yeah. Sababu kila mtu anakula kulingana na urefu wa yeah.
Bwana, maswali yangu mawili ya mwisho na nitakuomba uyajibu kwa mpigo pia. Swali la kwanza, ujio wako wewe na kolabo ya msanii yeyote mkubwa itakuwa ni lini? Lakini swali la pili ni kwamba Mata ni kama Mata ataendelea kufanya kazi daily, kwamba tutapata it to it au tutafanya kama kawaida, tutapiga goma moja, tunashuti kideo, tunatulia.
Okay, kuhusiana na collabo, kwanza hapo tuanzie hapo kwenye collabo, collaboration. Collabo zipo, lakini mimi sijui nina bahati mbaya, sikwambii, sijui niseme hivyo au ndo usumu wenyewe. Wasanii wengi wananikimbia. Mbio nyingi, unaona? Hivyo sijui, lakini mimi nachojua ni collabo zipo. Shafanya, kwa mfano kuna collabo ipo na Aslay bado hajaachiwa. Shafanya tu wengi akina Mac Voice akina vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni muda tu ukifika. Zikiachiwa zitaachiwa. Naona, lakini mimi nasema hivyo ni kitu ambacho mimi niko real sana. Kuna wasanii wapo na kuna kazi ambazo zishatoka, zilikuwepo verse zangu na zikafutwa. Sasa sijui kwa nini, pengine niliimba vibaya, lakini nafikiri kwa jinsi unavyoona mimi naimba vibaya blaza.
Bwana, katika miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kaka, Matan you are the best. Na ngoma zako kwa mfano Jarida, miongoni mwa ngoma kali sana, nadhani hakuna mtu ambaye hawezi acha kuisifia kibao kama hicho. Lakini kuna issue pia zinajitokeza kama hizo, msanii anafuta mashairi ambayo tayari ameshaingiza. Mimi nadhani labda kulingana na muonekano wa msanii mwenyewe, au wewe unazungumziaje?
Muonekano kama jini au? Yaani sijaelewa.
Yaani muonekano wake kwamba hizi verses zitaka hizi, alafu kuna mtu mwingine anahitaji atie verse huko.
Inawezekana pengine ameona, kwa sababu unajua mpaka wimbo unatoka unakuwa una watu wasikilizaji wanaona kabisa huyu hawezi kufaa kwenye kukaa hapa, hapa tufanye hiki, au kaa peke yako, au saizi hapa tumtoe huyu tumweke, sio mbaya. Lakini mimi nakwambia kitu ambacho kiko real. Nimeshafanya kazi kadhaa ambazo zipo kabisa, sitaki kuzitaja kwamba hii na hii, kwa sababu nikitaja tu nimetaja nishamtaja msanii, unaona anatolewa sana kwenye hizo. Kwa hiyo mimi saizi ningelikuwa na collab kama 100 hivi za wasanii wengi tu. Kwa hiyo ila collaboration ambazo nimefanya ni nyingi, zipo. Unaona, kwa hiyo ikifika time nitaachia. Yeah.
E bwana, tupe kionjo kwa mara ya mwisho cha kibao chako cha Tutauana, miongoni mwa kibao ambacho kimekuwa ni kikali sana, lakini moja kati ya mapiano kali sana. Nadhani hii ngoma itaenda mbali sana.
Okay. Bebe yangu nahudumia, kidogo changu nampatia, wefala unataka tumia, ganda la ndizi kutelezea, tutauana, tutauana, kikukamata tutauana, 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 tutauana. Hivi unajua nilivyompata kwa mbinde, unaleta maseke, unajua niliroga wapi paga nipende, kunguru gani usokwa na uoga, oh, unavizia bebe yangu kidhani ndo mzoga, afu unapiga kale ka staili ka.
Oi, Tutauana ni kibao cha Mata, ni miongoni mwa ngoma kali sana ambalo linaenda mjini kwa sasa. Ingia katika digital platform zake zote, Audiomack, Boomplay, Spotify, nenda ka stream, ka download. Miongoni mwa ngoma ambayo inafanya vizuri sana Tutauana. Hii ni KASI Media, mimi naitwa Carnival, behind the camera Cosmas Christopher Komba. We out.